Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu gani ile ile tukuweza ku unlock hizo information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. And in case you don't know, kama ni mgeni utabonyeza maandishi nimekundu hapo chini imeandikwa subscribe, utabonyeza badika langu kutoka kwa ready mpaka itakuwa karale sina itakwambia kwamba talishajiunga na sisi. E bana, moja kati ya vitu ambavyo vinatrend katika mitandao ya kijamii this time around ni beef kati ya Tanasha Donna ambaye ni ex girlfriend wa Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mboga ya Tandale, lakini vile vile na mtu mzima Juma Lokole. Juma Lokole amekuwa akichukuliwa ni kama wasemaji wa Instagram, yani imekuwa ni tasnia ambayo kuja kujitokeza na inakuwa inawapatia watu ugali. Yani ukiongelea tu akina Juma Lokole, ukiongelea kina Mwijaku, ukaongelea kina Karma Story, ukaongelea akina Malkia wa Udaku, yani wote wale wamekuwa ni tasnia ambayo imeweza kujitokeza hivi karibuni na imekuwa ikiwapatia ugali. Kwa hiyo watu ni wale watu wa kusema lolote ambalo linakuwa likitokea katika jamii. Sasa hilo bifu, in case you don't know, ni kwamba bifu limeanza kuchanua baada ya mtu mzima Juma Lokole kusikika akisema kwamba Tanasha Donna hajui lolote, Slay Queen mwingi akiwa na Diamond Platnumz ndio kitu ambacho kimemfanya aweze kuachana na Diamond Platnumz. Sasa taarifa zimemfikia Tanasha Donna. Tanasha Donna amejaribu kuposti I mean amejaribu kuposti Insta story ambapo maneno hayo kwa tafsiri ya haraka haraka alikuwa akisema, Juma Lokole, mbona unasema kitu wakati wewe mwenyewe hujawahi kujaribisha? Na kitu kingine ambacho ni tafsiri ya maneno hayo anasema, ah, nilisahau, Juma Lokole hana madhara yoyote. Alafu kitu kingine anasema kwamba empty vessels ndo zina make noise loud. Yani anasema vifaa ambavyo havina kitu ndani ndo vinapiga kelele. Kwa anamaanisha mtu mzima Juma Lokole kwamba ndo mtu ambaye hana kitu chochote kichwani. Sasa Juma Lokole naye kupitia katika Insta story na yeye ameweza kuposti issue ambayo watu wengi wameweza kuona kwamba inamlenga mtu mzima Tanasha. Maneno ambayo ameandika katika Insta story Juma Lokole alikuwa yakisomeka hivi: fanya kurudisha kigodoro ulichoazimwa siku ya Gasb. Tuanzie hapo maana najua vita na mimi utoweza. Utoweza binti. Akawa anamaanisha kwamba tunakumbuka ile Gasb ambayo ilikuwa inafahamika kama 707 ambayo alifanya Mama Dangote pamoja na mtu mzima Tanasha Donna. Sasa Juma Lokole anasema kwamba Tanasha aliazima kigodoro cha kuvaa. Tunajua kwamba kigodoro zinakuwa ni nguo ambazo wanazivaa wanawake this time around ili kuweza kuongeza kitu kama makalio hivi. Sasa anasema Tanasha Donna aliweza kuazima hicho kigodoro na anasema kirudishe Juma Lokole. Kwa hiyo vita bado ni ya moto kabisa. Kaa karibu na Elly Media, tutazidi kukusogezea issue hii ambayo inaendelea kati ya Tanasha Donna pamoja na mtu mzima Juma Lokole.